Jina lenye uwezo, jina la Yesu, jina linafariji mioyo, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, jina
La Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina nitamkapo, oh, nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
sema nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
oh, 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 nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Yesu, nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
nitamkapo.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano.
this Wednesday,
Mungu ametujalia tena kuiona tukiwa wazima.
God has enabled us again to say, well, all right.
Mungu anatupa kulala na kuamuka,
God gives us to sleep and waking us up.
anatushindisha salama.
He gives us a good day.
Ukiona umepata nafasi hii ya kuja katika kusanyiko, kwanza umshukuru Mungu, maana ni yeye aliyekuwezesha
When you see you've got this chance to come to the gathering, first of all, thank God, because it is Him who enabled you till you go to this place.
mpaka ukafika mahali hapa. Kwa hivyo tumsikilize mtumishi wa Mungu, tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi alilompa jioni ya leo.
So we listen to the servant of God and give him a chance early to speak to us and tell us every word God of the founder has given him this evening.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
We bow down our heads that to give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ismael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao umetuwekea tayari Bwana kwa ajili ya roho zetu. Jalia hata wale ambao hawajafika, Mungu wa mama mwanzilishi, kawaondolee Bwana vikwazo barabarani, ondoa kila kizuizi kinachomzuia asifike katika ibada. Baba, ninakushukuru, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno laja pale pale, linatembelea kila mtu.
Settle wherever you are. The word is coming right there and moving to everybody.
Mtumishi wa Mungu anaposimama akifungua kinywa chake, neno linatembea, nakumbusha kila mtu, chukua kilicho chako uende nacho.
When the servant of God stands up and opens his mouth, the word is moving around and reminding everybody, take what belongs to you and go with it.
Karibu mtumishi wa Mungu, nene na sisi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie neno gani Mungu amekupa jioni ya leo.
These are your hours. You tell us what word God has given you this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Welcome the servant of God. Welcome so much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeona rehema zake za ulinzi,
We've seen his mercy in security, waking up,
tukiamshwa, pewa nguvu ya kutembea,
given the strength to walk around,
kupanua midomo tukila, mikono yetu ikitiwa nguvu kufanya kila kazi tuliyowaza kuifanya,
opening our mouths and eating, our hands strengthened to labor,
miguu yetu ikipewa nguvu ya kutembea kwenda tutakako,
our legs given to the strength to make the strides, his mercies.
ni rehema zake. Tumekuja kanisani, umepata nguvu za kukaa, Mungu ameruhusu kiuno chake kikae, ni rehema zake.
You've come to church having got the strength. God has enabled your legs to live. His mercies.
Tumesimama tumesifu Mungu, sauti zetu zikitoka, ni rehema zake.
Standing up and praising God, our voices coming out, His mercies.
Kila kitu ni kwa rehema, ni kwa neema katika Bwana Yesu.
Everything by the grace. By the grace in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeambiana, tumeomba, haya tukae, viungo vikakubali, ni kwa rehema zake.
We've prayed and sat down. The limbs are okay. By the mercies of God.
So ukijua wewe hakuna uwezo cha kufanya bila Kristo Yesu, kila kitu utamwambia Bwana asante.
So knowing for you, there's nothing you can do without Jesus Christ. You ought to tell the Lord, thank you.
Kwa kile ufanyalo, kwa kile utendalo, unamwambia Bwana asante.
In all you do, you tell the Lord, thank you.
Ukijua ya kwamba kwa kile unachokifanya ni uwezo wa Mungu,
Knowing that anything you do by the power of God,
umetembea ni uwezo wa Mungu, hata umechukua kichana wachanua nywele ni uwezo wa Mungu.
walking around by the power of God, you've taken the scratch and scratching your hair, then one decided but he could not lift his hand.
Mwingine ametamani mkono umeshindwa kuinuka. Basi kwa kila jambo utamwambia yeye Mungu wa mwanzilishi katika Kristo Bwana wetu, asante, maana kila kitu ni kwa uwezo wake.
So in every matter, we tell God, God of the founder, in Christ our Lord, thank you, because all by his power.
Mwingine amejaribu hawezi, si kwa kutaka kwako,
One tried, but he could not be able to lift. Not through your willingness,
si kwa maombi yako marefu, kwa imani katika Bwana Yesu.
not through your lengthy prayers, by faith in Christ Jesus.
Na yeye amependa maombi na imani.
And he has loved. Prayers and faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukijua hilo utakuwa mtu wa kumshukuru Mungu.
So once you know that, you'll thank God every time.
Kuketi na kuinuka huwa ni Mungu, rehema zake zimekubali
Sitting down and getting up, normally his mercies have concurred with you.
kabisa.
Truly.
Kwa hiyo tumshukuruni Mungu sana sana
So let's thank God so much
kwa rehema zake kutupa jioni ya leo kukumbushana neno lake.
for his mercies giving us this evening to remind ourselves.
Ndio akasema Paulo katika Wafilipi 4:4-6,
That's why Paul said in Philippians 4-6,
furahini katika Bwana siku zote.
rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini siku zote.
Again I say rejoice. Always.
Sitaacha kusema siku zote.
I'll never forsake saying that all days
Je, siku zote ni za mema, ni furahi?
are all days of good things. I rejoice.
Maana yake siku zote unashukuru Mungu
The meaning is every day you thank God.
kwamba yeye ndiye akutiaye nguvu.
That is the one strengthening you.
Hata dhiki imekuja tena unamshukuru Mungu, asante kwamba Mungu vile ambavyo ingekuja ya kuniangamiza haikuja ya kuniangamiza.
However problems come, again you thank God, thank you. That God, what would have destroyed me, it has not destroyed me right now.
Ni Mungu ndiye amekinga.
God has stopped everything.
Lakini alilopanga shetani Bwana amelitangua.
But what the devil planned, the Lord has removed.
Unamwambia Bwana asante.
You tell the Lord, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni dhiki kweli,
It's problems truly.
una fedheha kweli, lakini haingekuwa vile ilivyo.
You have the dismay with you. But it could not be as it is.
Ni kwa sababu Bwana amekinga
Because the Lord has stopped.
visiwe vile pepo alivyokusudia.
Not to happen how the devil decreed to be.
Unamwambia Bwana asante.
You tell the Lord, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haingekuwa vile ingekuwa hivi.
It could not be as it is.
Ni Bwana amenilinda, amenikinga.
The Lord has secured me. He has surrounded me.
Basi unamwambia Bwana asante sana.
So you tell the Lord, thank you so much.
Na utaona saa yote moyo wako unajaa amani na furaha kwa Bwana Yesu.
And you will see every time your heart is full of peace and joy.
Mwingine yeye furaha yake ni wakati amepata haja yake,
One is happy at a time he has got his desires.
ndio anasema asante Bwana.
Then he says, thank you, Lord.
Hiyo sio imani kwa Mungu.
That is not faith.
Hata umekosa kabisa, hata uliyopanga yameharibika, ndio unamwambia Bwana asante.
However you lack totally, what you planned is destructed. Again, you tell the Lord, thank you.
Kuharibika kule nimeharibikiwa mimi, si kama kwa yule ambaye yuko nje ya Kristo Yesu.
The destruction coming unto me is not like to one who is out of Christ.
Havingekuwa vile vilivyokuwa, ni Yesu amenikinga.
It could not be as it is. It's Jesus who has secured me.
Namwambia asante.
You tell him, thank you.
Kesho utaona huu Mungu.
Tomorrow you see them coming unto.
Kweli nimeharibikiwa, lakini havingekuwa hivi vilivyo, ni Bwana amekinga.
Fine, I'm distracted, but it could not be as it is. The Lord has stopped.
Ndio anasema furahini siku zote,
That's why he says, rejoice all days.
haja zenu ajue Bwana,
Your request to be known unto the Lord.
muombe pamoja na kushukuru.
Pray to him together with thanksgiving.
Na ndio shetani anaweza kuchallenge saa yote tu, maana mtu wa kujali vinyonge vinyonge vinakutetemea nini hii?
That's why the devil can challenge you every time. Because you are one who is panicking because of petty things.
Umkristo lakini wataka mambo yote yawe sawa kila wakati, mwili wako uwe sawa kila wakati, ndio wasema nina Kristo Yesu.
A Christian, but you want everything to be okay with you. Your body to be okay every time. Then you say Jesus Christ is.
Hata katika manyonge yako, hata katika dhiki, Kristo yuko karibu na wewe.
Even in shortages and in tribulation, Christ is together with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata katika dhiki.
Even in tribulations.
Tena si kwamba Mungu amekuacha.
It doesn't mean God has forsaken you.
Pengine wewe ule uwe umemwacha moyoni.
Maybe you had forsaken him in your heart.
Tena yuko karibu na wewe mwenye dhiki kabisa.
And is very much close unto you in problems.
Na shetani anapokuona dhiki imekuja, manyonge yamekuja, basi umejaa kujali ni nini hii?
And when the devil sees you, tribulations coming, and weakness is coming, so you are full of caring me.
Na kwa nini nasikia hivi? Na kwa nini hapa kuna hili?
Why am I feeling this? Why is this happening this?
Ndio anasema ehe, hata anacheka, ndio nimemwahi.
That's when he'll say, now I've trapped you well.
Ndio anaongeza kitu kingine.
He'll intensively add something else and add something else.
Ndio anaongeza kitu kingine. Lakini anapokuona hujali, hata dhiki iko, hata mifupa ya kichwa inatwanga, unamwambia Bwana Yesu asante kwa kupigwa kwako kwa uponyaji.
But whenever he sees you not caring, problems are there. And the headache seriously, you tell the Lord, yes, thank you. Through your stripes, I'm healed.
Anatoroka, hakai mahali.
He'll flee away.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anapokuona una wasiwasi, hii ni nini hii?
But whenever he sees you so worried, why is this?
Mimi nitakuwa na tabu hii mpaka lini?
For how long will I stay with this problem?
Likitoka hili ni hili.
When this one goes, another comes, he'll say, now, okay,
Anasema ndio, nimemwahi kabisa huyu.
I've trapped you very well now.
Ndio haendi kando na wewe,
He'll never be far from you.
haendi kando kabisa.
He'll never be far from you.
Ndio utaona hukai ameleta lingine,
That's why after a short time, he brings something else.
maana anajua huyu haamini Kristo Yesu,
Because he knows you don't believe in Jesus Christ.
ana imani ya Tomaso.
You believe like Thomas.
Na hakuna saa Mkristo uaminie Kristo Yesu kwamba ni Bwana.
And there's no hour a Christian believing Jesus is the Lord.
Hakuna wakati utaona kila jambo ni sawa kila wakati.
There's no time everything will be okay with you.
Hakuna wakati.
Totally no.
Kila kitu kiwe sambamba tu, sambamba.
Everything to be leveled.
Never, haitakuwa hivyo.
It will never happen.
Maana tuna challenge na shetani.
Because you are challenged by the devil.
Tutamshinda kwa imani katika Bwana Yesu.
You'll overcome him by faith in the Lord Jesus.
Ndio anasema furahini katika Bwana siku zote.
That's why it says, rejoice in the Lord always.
Ndio mimi hujiuliza kwa siku zote ni za mema.
I normally question myself all days, are they of good things?
Furaha ni nini?
What is the joy?
Unamshukuru Mungu.
You thank God.
Tadhiki iko unamshukuru Mungu.
In problems, you thank God.
Vita gani viko unashukuru Mungu.
Whatever battles, you thank God.
Biashara imedidimia unamwambia Bwana asante.
The business is languished, you thank God.
Kudidimia kule ambako nimedidimia mimi si kama kudidimia kwa wengine.
The way I'm down right now, it's not like other people, because others are totally down.
Maana wengine kudidimia ni kuisha kabisa. Lakini najua Bwana yuko aniinue.
But I know, Lord, He's there to raise me up.
Anataka aniinue hatua nyingine.
He wants to exalt me to another level.
Anakutazama, je, katika kudidimia kule bado utamkirie kwamba ni Bwana?
He's looking at you in the down level. Will you still confess he's the Lord?
Utamkirie kwamba ni Mwokozi?
Will you confess he's the Savior?
Basi akuone unamkiri yeye, asante Bwana,
That is it. To see you confessing him, thank you, Lord.
nisamehe
Forgive me
kama kudidimia huko ni kwa sababu nimekutenda dhambi, Bwana nisamehe.
if I'm going down because I've committed you sin, Lord, forgive me.
Lakini nakushukuru wewe ni Mungu wa mema, naamini unanitayarisha kuinuka kesho.
But I thank you, you are God of good things. I believe you are preparing my exaltation tomorrow.
Asante kwa baraka, asante kwa biashara kubwa imedidimia.
Thank you for the blessings. Thank you for the mega business.
Wewe unashukuru Mungu kwa biashara kubwa.
You are down, but thanking God for the mega business.
Unajua kudidimia huku ni matayarisho ya biashara kubwa kesho.
You know, going down, you are preparing for the bigger business.
Utaona Mungu amefanya njia.
God will make a way.
Akikuona katika kudidimia huko, lakini humtendi dhambi.
When he sees you in being down, but you don't commit sin, in lacking, you don't forsake the word of God.
Katika kupungukiwa huko tena huache la Mungu. Kweli katika upungufu huko huo unamshukuru yeye na uache la Mungu.
Truly, in lacking, you thank him and you don't forsake his word.
Kwa upungufu wako bado unatenda la Mungu.
In your shortages, you still do that of God.
Zaka na shukurani, huachi ukarimu,
Tithe, thanksgiving. You don't forsake charity,
si wakati wa mema tu.
not only at a time of good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakuwa rafiki wa Kristo Yesu Bwana.
You will be a friend of Jesus Christ.
Tusomee hiyo wa Filipi 4.
Read for us Philippians 4.
Ndio anasema furahi.
That's why he says, rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mkristo ambaye hataki matatizo, tatizo.
But a Christian who doesn't want objections, any problem.
Mimi japosikia mahali panafanya ngingi, namwambia Bwana asante.
Whenever I feel anything popping, I tell the Lord, thank you.
Nisikie mshipa unavuta mahali, namwambia Bwana Yesu asante kwa uponyaji.
I feel a muscle is overstretching. I tell the Lord, yes, thank you for the healing.
Asante Bwana kwa kupigwa kwako kwa uzima.
Thank you, Lord, through your stripes I'm healed.
Asante Bwana kwa kuifuta hati ya dhambi iliyoandikwa kunishtaki mbele za Mungu,
Thank you, Lord, for blotting the handwriting of ordinance that was written to accuse me and removing the enmity.
kwa kuondoa huo uhadui. Nakiri hivyo, mara baada ya masaa fulani ya siku mbili naona
I'm confessing that way. After a few hours, the tranquility comes.
zi kabisa.
The calmness comes unto me.
Lakini pepo akiona unajali sana na hii ni nini hii?
But the devil to see you caring so much, what is this?
Na hii ni nini hii?
And what is happening here?
Na hii ni nini hii?
And what is happening here?
Na hii ni nini hii?
What is happening here?
Laana gani hii?
Which type of a curse is this?
Ni sawa, lakini Yesu Kristo
It's okay. But Jesus Christ is the Lord.
ni Bwana, sio wakati wa mema tu.
Not only at a time of good things.
Umkiri yeye kwamba ni Bwana, hayuko kaburini tena, yuko hai pamoja nami.
You confess is the Lord. He is no longer in the sepulchre. He is alive together with me.
Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwa uzima, kwa wokovu, kwa amani.
Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Through your stripes I'm healed. For the salvation and peace.
Utaona kesho mwangaza huu.
We'll say tomorrow, light shining.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana nasema chuo tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka.
Because the Bible says, from the days of John the Baptist to date, the heavenly kingdom is obtained by power, and the strong are the ones who will inherit.
Wenye nguvu ndio wanauteka.
The strong are the ones who will inherit.
Nguvu ni nini?
What is power?
Ni imani.
Faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni imani.
Faith.
Kuwa na hakika Yesu ni Bwana, kumkiri yeye.
Being certain Jesus is the Lord. Confessing him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio silaha kubwa kwa kumshinda shetani.
That is the greatest armor to overcome the devil with.
Pepo akikuona mtu akujali jali sana vitu vinyonge vinyonge, ndivyo unavifikiria, na ni nini hii, na mbona pale pawe vile, hata wakosa kula, wakosa kucheka na wengine.
The devil seeing you, you are carrying so petty things. That's what you think deeper. And what is happening here? And why this place to be here? You fail to eat. You fail to laugh with other people around.
Mimi naweza kucheka hata na wadugu na nasikia vita mahali.
You may be laughing with people, but you have battles in your body.
Haleluya.
Hallelujah.
Sifanani, lakini moyoni namkiri Yesu ni Bwana.
I don't look like so. But in my heart, I confess Jesus to be the Lord.
Nakiri Yesu, asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako kwa uzima.
I confess, thank you, Jesus, through your stripes for the life.
Asante Bwana Yesu kuniokoa na dhiki ile, maana wewe hukuja duniani ila uokoe wenye dhambi.
Thank you, Lord Jesus, for saving me from this problem. Because you never came but to save me from sin.
Hata hatia ya dhambi uliifuta na kuigongomea msalabani, ile iliyokuwa imenifanya kuwa adui kwa Mungu.
The writing of ordinances, you blotted and nailed on the cross. What made me to be an enemy to God.
Shukuru Bwana kwa kuifuta.
Thank you, Lord, for blotting it.
Naongea hivyo ndani ya moyo wangu, hata niko na wewe hapa hutajua.
I'm speaking that way down in my heart. I'm next to you, but you won't know.
Haleluya.
Hallelujah.
Kisha unaona shida.
Later on, the calmness comes.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Without faith, it's impossible to please him, God.
Wewe wa mema tu, nahubiri kwa amani mahali na unasikia ndio unajaa maandiko ya kuokoa, kwa sababu uko mahali unapata haja zako, watu wanakujali.
You are of good things only. You preach in peace somewhere, and you're full of the scriptures to save, because there's a place you get your desires. People care about you.
Kutoka hapo utoke kitupu, ndio wasikia injili inateremka.
From there, you don't leave empty. You feel the gospel is flowing.
Ah, basi una mwito wa Mungu.
Normally, you don't have a calling of God.
Hata pale ni pakavu, lakini mtu yuko pale atakuhubiriwa aokoke,
Where it's so dry, one is there to be preached and saved.
iteremke pale pale, usikie na maneno ya kuokoa hao watu hao.
Let the gospel flow right there. You feel you have the words to save them.
Kile kuwafanya paka hawawezi kitu ni nini?
What is disabling them?
Kile kimefanya hata hawana mafuta, hawana baraka.
What is making? They don't have the oil. They don't have the blessings.
Unawatafutia wawe na baraka, waone amani, waone kufanikiwa.
You seek them to have the blessings and see peace and see prosperity.
Haleluya.
Hallelujah.
Na usikie una mzigo nao tena, hata Jumapili unawaza itakuja lini.
And you feel you have a burden to them. On Sunday you think, when will it come?
Basi una mwito wa Mungu wa kuhubiri.
So you have a calling of God in you.
Haleluya. Lakini mahali wasikia ndio unasikia kuhubiri sana, maana watu hao wanakujali, haja zako wanakupa.
Hallelujah. But why you feel like preaching a lot? Because people, they give you a provisions.
Ukiondoka wanasema pastor hiki na hiki na hiki, ndio wasikia hata sijui Jumapili itafika saa ngapi.
When you leave, they give you packages. Then you feel, I don't know when will Sunday come.
Chunguza mwito wako.
Check on your calling.
Haleluya.
Hallelujah.
Chunguza huu mwito wako huu.
Check on your calling here.
Mbona asiye kitu husikia amani kumhubiria?
Why one without something you don't feel at peace preaching unto him?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mtu wa kutafuta vyako si vya Kristo Yesu.
Okay. You're one who's seeking your own, not of Christ Jesus.
Mtu wa kutafuta vyako si vya Kristo Yesu.
You are seeking for your own, not of Christ Jesus.
Wengi waokolewe.
Many to be saved.
Muombe Bwana akupe mwito wako.
Pray to the Lord to give you a calling.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Tusomee hiyo Wafilipi.
Read for us Philippians.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which surpasseth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Siku zote furahi.
Always rejoice.
Umepata shilingi, furahi.
You've got a shilling, rejoice.
Hata hujapata shilingi unafurahi.
When you don't have anything with you, rejoice.
Unaamini Bwana Mungu wa katika Kristo Bwana Yesu.
You believe the Lord God of in Christ our Lord.
Leo sina, kesho nitapata.
Today I don't have, he'll give me tomorrow.
Maana yeye ndiye aliyenipa, ndiye apeanaye.
Because he's the one who gave me. He's the one giving.
Maana dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
Because the world and everything is his property.
Furaha siku zote.
Rejoice always.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atafanya kazi na wewe.
God will work with you.
So chunguza, wewe ni Mkristo wa aina gani?
So check very well. Which type of a Christian are you?
Wa furaha tu wakati wa mema?
Happy at a time of good things only?
Basi ukiwa wewe ni wa furaha tu wakati wa mema, utakuwa rafiki wa shetani.
So, if you are happy at a time of good things only, you'll be a friend of the devil.
Haendi mbali, mara amekutembelea naye.
He won't be far from you. At times he visits you.
Lakini Ukristo uaminie Mungu,
But a Christian, believing in God,
kila wakati utakosa challenge maisha.
every time you won't lack a challenge in life.
Lakini ili umshinde shetani, furaha siku zote.
But for you to overcome the devil, rejoice all days.
Furaha siku zote.
Rejoice all days.
Furaha siku zote.
Rejoice all days.
Furaha maana yake ni imani kwamba Yesu ni Bwana.
Rejoicing meaning faith that Jesus is the Lord.
Kinasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni kwamba ye Mungu alimfufua kutoka wafu,
It says when you confess is the Lord and believe in your heart God rose him from death, you shall be saved.
utaokoka. Ukimkiri yeye kuwa ni Bwana na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka.
When you confess is the Lord and believe in your heart that God rose him from death, you shall be saved.
Ndio waweza kukosa kuokoka na mengi, maana wakati tabu zimekuja humkiri yeye kwamba ni Bwana,
You can fail to be saved from many because when problems come, you don't confess the Lord.
tena humwamini yeye.
Again, you don't believe in him.
Ndio tunaona wokovu unakuwa mbali na wewe kila siku.
That's why salvation will be very far from you.
Maana wakati wa dhiki humkiri yeye kwamba ni Bwana.
Because in tribulations, you don't confess the Lord.
Wasema kwa nini matatizo haya yamenijia?
You say, why these problems to come unto me?
Kwa nini mimi nikitoka hili na kuja hili?
And why these matters to come upon me?
Oh, basi anasema ndio.
So the devil will say, now yes.
Wanafurahi mashetani.
The devil will be very happy.
Vile wewe wasema sijui mimi na shida gani, sijui ni nini.
The way you are questioning, I don't know.
Wanashangilia ndio.
They cheer up, okay.
Wanapiga makofi kabisa.
They'll be clapping very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanashangilia kabisa.
They'll cheer very well.
Lakini wakiona hata hujali, hata hazikutetemeshi,
But when they see you not caring, not caring totally,
wanajua hapa kuna mlinzi hapa.
they know there's a security guard here.
Kesho unaona
Tomorrow you'll see the tranquility coming into you.
ametoroka. Anasema mpingeni shetani naye atatoroka.
It says, resist the devil and he'll flee away.
Ukiri hivyo huku ukienenda katika njia za haki.
You confess that way and walking in the righteous ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani na matendo.
Faith and works.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe ni Mkristo wa furaha siku za kushiba tu?
Are you a Christian who is happy at the time you're filled only?
Na wewe je, mhubiri mahali unaona kufanikiwa ndio wasikia amani napo?
And are you preaching in a place where you feel you are provided for?
Hapa hapa kwenye kombokombo hapa, hapo hapo ndio usikie furaha ya kuhubiria hawa na kumuomba Mungu, nipe maneno ya kufaa hawa watu.
Right here where there are things not now feel very happy to preach with these people and praying to God. Give me the words to benefit these people here.
Shetani amefanya kombokombo hivi
The devil has brought these issues here.
na ni wewe uliyewaita.
And you're the one who called them.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikae hapo hapo ndio usikie kuondoka hapo hapo.
Feel like not leaving that place.
Furaha yako angaa uone yule ameshinda shetani, na yule amepata amani, na yule amepata baraka.
Be happy at least to see one, one getting peace, and one getting the blessings.
Kutofanikiwa kwa yule kumemuondokea, na kutokuwa na amani kwa yule kumemuondokea.
Somebody's failures have gone away. And the lack of peace in someone has gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikufanikiwa kwako wewe, huo ndio mwito wa Mungu.
Not only your prosperity, that is the calling of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo ndio mwito wa Mungu.
That is the calling of God.
Ndio mimi nilikuwa nikifurahi natumwa huku Meru Kiangu wa huko.
That's why I used to be happy being sent this side. Kiangwa in Meru.
Watu hawajamjua Kristo Yesu.
People had not known Jesus Christ.
Missionary nikija Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, haya.
When I come Tuesday, Friday, go back.
Huku dada ndio ni mimba ya kwanza na anakohoa.
My wife here, first pregnancy, she was coughing so seriously.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajiwezi.
She could not be able to work on herself.
Na ilikuwa unaenda wiki moja unarudi.
And you were to go 1 week and come back.
Jumapili mbili unarudi.
2 Sundays and come back.
Na unatoka huko Jumanne umehubiri, na asubuhi unahubiri kama ni siku ya kuondoka, unaondoka na Jumatatu.
And you come from there Tuesday after preaching. You preach, be it the day to travel. You leave Monday.
Unapanda gari ya mchana,
You board the vehicle during the day.
unaingia Nairobi.
You come to Nairobi.
Nairobi tena unaingia ya usiku au ya
From Nairobi, you board at night.
kiingia hapa ni jioni Jumanne.
Coming here Tuesday evening.
Tena ikifika Alhamisi, Ijumaa tena nimetumwa huko.
Then Thursday, Friday, I'm sent back in the same place.
Basi nawaza na watu wale, kwa nini shetani hawafanye vile?
So I think these people here, why should the devil make them this way?
Haleluya.
Hallelujah.
Kimoja nikaenda kulala kitanda na ndugu, kitanda kimoja.
One day I shared a bed with one brother because no place to sleep.
Maana utalala wapi? Watu wamechafuka.
People are so dirty.
Wamelisha kiapo na ndugu mwingine.
People are so violent.
Amerudi nyuma, ameenda kuwalisha kiapo.
He made them swear totally.
Amewapikia matumbo siku hiyo na kuwaapisha tuache Mungu wa missionary.
He made them swear, let's forsake God of missionary here.
Na nimetumwa hapo na nilitoka hapo hivyo wamechafuka.
And they were sent in the same place. People are so violent.
Haleluya.
Hallelujah.
Kakaa hapo.
I stayed there.
Nikaja hapo Kagio, kawa na pastor nani huyu
I came to Kagio. I heard Pastor from Shingwaya, Katoi, Pastor Katoi.
alikuwa anatoka huku Singwaya huko, Harrison Katoi. Akaja akanipa maarifa nikarudi huko.
He gave me the prudence, then I went back in the same place.
Basi mpaka siku zangu zikaisha.
That is it. Till my days ended.
Wengine wakajitenga, wengine wakakubali.
Some separated themselves, some came back.
Basi nikawa na wale wachache wale.
So I had few with me.
Sasa siangalii faida zangu.
I don't look at my gains.
Ukiondoka hapo hawajafahamu kitu.
When I live there, they never knew anything.
Unapewa kiazi kikuu ndio viwili vitatu, ndio baraka watoka nazo huko.
You are given I am 2 or 3. That is a blessing from there.
Ukija nazo pale nyumbani viazi vikuu hata havipikiki kwamba vinaiva, ni kama vitu hivyo vinaitwa viazi vikuu.
When you come with them home, okay, they're called yams.
Basi mwenzangu anaangalia ni nini hii?
That is it. My partner could look at them. What is this?
Namwambia yafanya kuambuliwa alafu nafanya kuchoma kama muhogo.
I tell her, you need to peel it off. Then you just roast as cassava.
Oh, vinamshinda anaweka huko shimo.
Okay. She could not be able to do that
Maana hata huwezi kubariki jirani, anavijua wapi?
because you can't even bless a neighbor.
Na ndio baraka za huko.
And those were the blessings from there.
Hawajajua ukatiwe ndizi na ndizi ziko tele.
They never knew nothing like, and the banana was there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata nikitoka huko nasikia kwa nini watu wale wako vile.
But when I come from there, I feel like, why should the devil enslave these people here?
Nikiambiwa rudi,
When I'm told go back, straight away,
nasema aliyenipa mke ni Mungu.
I say whoever gave me the wife is God.
Missionary anajua.
Missionary knows.
Hata niende nimwambie mimi nyumbani kuna tabu, kwani yeye ajui?
I go and tell him their problems at home.
Nigeuze sauti ya Mungu kwa sababu ya dhiki zangu.
I change the voice of God because of my problems.
Shika mkoba wangu mimi naenda.
I'll pack and leave.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja, Jumapili moja niko kule.
One Sunday right there, it was the last Sunday, I was preaching.
Na ni Jumapili ya mwisho sasa nahubiri, ni Jumamosi, ni kesho nihubiri ndio nirudi Jumatatu.
I was to preach and come back on Monday.
Usiku huo wa Jumapili huo
That Sunday night,
wa Jumamosi na ya Jumapili ya kesho nihubiri mara ya mwisho.
Saturday to Sunday night,
Jumatatu nije nikaota ndoto, nikaota.
then Monday,
Wanasema ni wazee huona maono au huota ndoto?
what do they normally say?
Wanaota ndoto.
They all normally do, I dreamt.
Nikaota ndoto. Nikaota ndoto.
I dreamt right there that night.
Usiku wa Jumamosi na lalia kuondoka, kesho nihubiri nitoke.
Saturday night, I dreamt.
Nikaota ndoto. Wewe uimagine mtu ni mjamzito tena ashikwe na kukohoa, huwa ni mateso makali sana.
I dreamt. Imagine one is pregnant, then to cough. Normally serious affliction.
Sasa nikaona dada tumekodisha pale pale huko kwa usingizi kule, anakohoa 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 mpaka anakauka.
So I saw my wife. We had rented right here. In the dream, I saw her coughing and coughing seriously, coughing and getting to fatigue.
Na humo ndani ya hiyo nyumba ile, nyumba ambayo tumekodisha, kuna Alphonse Muganga marehemu, kuna kina Joel Rocha, kana Sami Garama na mwenda zake na Nyevu, Mashiniko wako humo.
In the same plot we had Alphonse Muganga, Jerocha, the late Pastor Sami Garama, Mashiniko was right there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikaona anakohoa, anakohoa,
But I saw her coughing, coughing so seriously.
nakohoa mpaka ni kifo hiki.
Coughing, it will end to death.
Nikaona huko huko kwa ndoto huko, ninaomba kwa Mungu wa baba missionary, pepo mauti toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
I saw right there in the dream, I was praying to God of the Father missionary. The demon of death, get out in the name of Jesus. Get out in the name of Jesus.
Kwa imani nikaona amechangamka.
By faith, I saw her cheering up.
Alafu nikaamuka usiku huo wa Jumanne
Then I woke up that night.
na nimemwacha mnyonge, Sasa usiku hakujakucha.
And I left her very weak. Before it dawned,
Pepo anaambia utapata simu, hakuna mtu.
the devil told me, now you'll get a phone call, one has passed away.
Hata kumekucha Jumapili na hubiri, lakini shetani anaambia wewe
When it dawned on Sunday, I was preaching, but the devil tells me, you will get a report, nobody's at home.
utapata habari, hakuna mtu huko. Nahubiri na mpinga shetani, namwambia pepo usinidanganye.
I was preaching, resisting the devil at the same time.
Lakini anazungumza.
But he's talking to me.
Ni maono gani yale?
Which type of a vision is this?
Ndoto gani zile?
Which dreams are these?
Nawaza mimi.
I think that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeishi nikikiri uzima.
I lived confessing life.
Bwana, huku niunganisha na mke nipate tabu.
Lord, you never joined me to a woman to get problem.
Ulisema apataye mke anapata kitu chema, si huzuni hizi.
You say one finding a woman gets a good thing.
Naamini Mungu wao utaniokoa na huzuni hizi.
I believe God of will save me from this.
Na mateso haya kesho sitayaona tena.
And I'll no longer see these afflictions tomorrow.
Nikija naregeshwa huko.
When I come back, I'm taken back there.
Roho ingine ananiambia ndio mwambie mission, namwambia siendi.
Something tells me, go and tell missionary.
Nimwambie aniache hapa, nikikaa hapa ndio nitaokoa.
I tell him to stay here. Will I save anything?
Aokoaye ni Bwana Yesu.
Whoever saves is the Lord Jesus.
Nashika bag naenda.
I'll pack and leave.
Basi nahubiri huku, naona kama mtu atakuja aseme nimepata simu.
So, I preach, but feeling like one will come and tell me I've got a phone call.
Nimemaliza mahubiri, sorry.
After the preachings,
Basi usiku wa Jumapili nirauke sasa Jumatatu.
now come Monday, that night, I go to
Niende Chogoria nipande gari, na natembea na mguu Chogoria, hakuna mapikipiki wakati huo.
Chogoria, no motorbike. I go and
Kutoka Kiangwa ilikuwa unatembea mpaka Chogoria.
from Kiangwa, you are to walk to Chogoria, the coffee plantation up there.
Milima ile pale kwenye mkahawa mpaka upande. Nilirauka.
I went early in the morning, boarded a vehicle.
Panda gari, magari ya Meru yanaenda.
From vehicle very far,
Mzee Mnyambo alikuwa akisema ni mbinguni ya haraka.
from Meru very fast to Nairobi.
Milima inaenda hivi.
The mountains are moving and moving.
Natamani itafika Nairobi saa ngapi?
I decided to come very early to Nairobi.
Mchana saa 7 nimefika Nairobi.
At around 1, I was in Nairobi.
Napata gari ya saa 7:30 au saa 7.
I got a vehicle from there at around 1:30.
Saa 12, saa 1 nimeingia hapa.
6, 7, I was at home.
Nimefika nyumbani.
I'm already at home. Okay.
Kozi.
It was so quiet.
Nimeshuka hapa Mariakani.
Alighting in Mariakani here.
Pepo ananiambia utasikia watu makelele, nasikia tu pepo usinidanganye mwa.
The devil tells me you'll hear people crying in your home. The devil, don't lie to me.
Kwenda nyumbani ndiye huyo ameketi.
Going home, she was seated.
Habari ya wiki 2 sasa sema hata shukuru Mungu.
Okay, how is it? 2 weeks now. She says, I thank God.
Kuniona shukuru Mungu.
Seeing me, thank God.
Jana Jumamosi, juzi Jumamosi usiku.
The other day on Saturday at night,
Na ajabu kule kukohoa, si kwamba nilimwacha nako.
and wonderfully, I never left her coughing.
Nilimwacha na udhaifu mwingine lakini si kukohoa.
I left her weak but not coughing.
Anasema juzi Jumamosi usiku, Jumamosi usiku, Jumamosi usiku, kuamka Jumapili, ungenikuta.
She says the other day on Saturday at night, Saturday at night, Saturday at night, to Sunday, you would not have found me here.
Nilikohoa ile sijakohoa.
I really coughed like never before.
Nikaita Pastor Alphonse akaja akaniombea, ndio nikapata ka usingizi usiku.
I called Pastor Alphonse. He came and prayed for me. Then I slept well that night.
Kukohoa kule kule nilikokuona kule.
The same coughing I saw in the dream.
Sikumwambia.
I never told her.
Hata sijui kama nilimwambia.
I don't know whether I told her later.
Nilinyamaza.
I was just quiet.
Sijui kama nilikuja mwambia siku moja.
I don't know whether I told her one day.
Ndoto hiyo niliiona mimi.
I saw that dream.
Na ninaomba kwa nguvu na nikaona amechangamka.
And I was praying so strongly. Then I saw her cheering up.
Maana nimekiri kwamba hatukuunganishwa kwa sababu ya manyonge na dhiki.
Because I've confessed that we were not joined because of weaknesses and problems.
Mungu alisema ukipata mke umepata kitu chema, ijapo hakuwa hakuna mema.
God said, when you get a wife, you get a good thing. Though nothing good.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hiyo ndoto ilikuwa ndoto ya kweli, maana ilikuwa ni kweli yenyewe kabisa.
So that was a true dream.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema za Mungu zikashuka, tuko wazima mpaka leo.
The mercy of God descended. We are living even today.
Mungu wa
God of.
haleluya.
Hallelujah.
So msifikirie kuokoka ni mteremko.
So don't think in salvation things are just okay and soft.
Uliungama laana, sasa mema yaje tu.
You confess the curse now, good things to come.
Ukiamuka uwazalo liwe, kusiwe na pingamizi, maana uliungama laana ya kutukana baba.
When you wake up, what you think to happen, no objection to happen around. Because you confess the curses, now everything to go down softly.
Sasa mambo yote yawe mteremko, mifupa kila siku iwe mizima, kifua kila siku kiwe kizima.
The limbs to be okay every day, the chest to be okay every day,
Watoto wasiwe na shida, maana wewe ni mtakatifu.
the children never to have a problem because you're holy.
Kwanza wewe ndio pepo anakutafuta baba.
In fact, the devil is seeking for you.
Atafute wale walio kule nje.
He doesn't seek for those who are outside there.
Lakini je, unamkiri nani shida inapokuja?
But now, whom do you confess when problems come?
Ndio wamejaa huu mashauri wao kila siku.
That's why you are full of counseling right here.
Watu wasiokiri kuwa Yesu ni Bwana, imani hamna.
People who don't confess Jesus is the Lord.
Nashinda na wao kila siku.
You stay with them every day counseling.
Sasa ni wakati wa kuwafundisha imani ni nini.
Now this is a time to teach them what faith is.
Ni kuwa na hakika na mambo hayako.
It's an evidence of things not seen.
Wameungamalana mpaka wamefika kabisa.
They've confessed that
Kuna waongofu hawajielewi tena huko makanisani.
there are certain people who don't understand themselves in churches.
Walitegemea kuungama kwao ndio sasa wanaona Mungu afanye kazi tu mteremko.
They depended on their confession, God to work after.
Vita viko, kuumwa kuko, kuharibikiwa kuko.
Battles are there. Pains are there. Destructions are there.
Lakini furahi siku zote.
But rejoice all days.
Somee tena hapa.
Read for us again the same.
Furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Pole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which surpasseth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Waweza kuwa hata umeomba jambo, hata umeombewa jambo, ndio uone vinakaza kabisa.
You may be praying for something. You've been praying for to get something. Then you see things so serious.
Ni shetani anataka uachilie.
The devil wants you to let it go.
Uachilie usiendelee kumkiri Yesu.
You let it go and stop confessing Jesus.
Lakini silaha ni imani.
But the weapon is faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka uachilie, usimkiri yeye.
He wants you to let it go, not to confess Jesus.
Ujae hofu na wasiwasi.
And get to fear and anxiety, not to see receiving anything.
Usione kupata. Ukiri kutofaulu, ndio yeye anashangilia sasa.
Confessing failing. That's when the devil is so much cheering up.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee Warumi 10:9-10.
Read for us Romans 10:9, 10.
Warumi 10:9-10.
Romans 10:9, 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Niliona mama mmoja ametoka safari mahali.
I saw one woman from a journey.
Amerudi kwake nyumbani,
She came to her home back,
ameshikwa na hali hakuwa nayo.
attacked by a state she never had.
Wasiwasi, wasiwasi.
Worries and worries.
Ni nini?
What is it?
Anasema
She says,
nikiinama hivi
when I bend down,
basi nainuka.
so I get up.
Nimepata na hali moyo unadunda tu tu.
A state is here. I'm panting and panting.
Na hii hali hata ulitoka kwako ulikuwa nayo?
In this state here,
Hapana.
did you leave it?
Mzima mwenyewe.
I was very much aware when I left my home.
Hata ameombewa lakini hali hiyo iko.
After being prayed for, the state was still there.
Kajua hapa pepo alipata nafasi.
I knew the devil has got a chance here. Okay.
Basi na si wa mbali.
Not from far.
Ukimsalimia ukiangalia hiyo sura,
When you greet her and look at her face,
huone anaona mabaya.
truly, she's looking like facing bad times.
Anasema mimi niwe nafanya shughuli zangu basi kuna kuja tayari moyo unadunda tu.
She says, when I'm working, my heart is racing and racing. Okay.
Kajua hapa palikiri shida hapa.
I knew she confessed problems here.
Hata ameombewa lakini
She had been prayed for, but okay.
nikawaza
I thought,
alipoenda huko safari alisikia habari gani?
when she traveled, which report did she hear?
Aliamini nini?
What did she believe in?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
nikawa sasa, na si mwingine ni mama yule watoto.
Not someone else, but my wife here.
Na si kitambo, ni wiki juzi tu, wiki juzi.
Not for just one week ago.
Basi ni mgonjwa kweli.
So she was truly sick.
Hata ukimwangalia hivi
When you look at her,
basi karibu nimketishe nimwambie huko mlikotoka uliamini nini?
I almost asked her where you came from.
Na mimi nikajua walienda huko, na kulikuwa na mwingine huko ameondoka, hali ambayo ni ya kutatanisha
And I knew they went somewhere. And one was there who passed away in a very complicated state.
na maelezo yaliyokuweko.
And the elaboration that was there.
Basi kitambo hata nimuuliza, yeye mwenyewe akatokezea.
So before I asked her, she appeared herself and told me.
Anasema mimi nilipoenda huko safarini, basi tulipoambiwa habari za pimwa na ni kwamba mwili umejaa mafuta na ikawa, basi mimi niliingia hofu.
She says, when I went there, when we were given a report, what the doctor said, that the body was full of fats. So I got to fear.
Nikasema sasa hapo wasema kweli.
Okay. I say, now you're saying very true here.
Oho, ndio pepo anakuhubiriwa na wewe sasa, na wewe sasa, maana mwili wako huu, nawaambia ulisikiza pepo.
Fine. That's why the devil is telling you now, you too now, because your body here, your body here. I told her, you listen to the devil, fear, fear.
Hofu, hofu. Na akakubali akasema ni kweli.
And she accepted and said it's true.
Uzima ukaingia.
Life came in.
Ndio wengi mko humu
That's why many are here.
mna maneno mliambiwa na watabiri, na ndio yamejaa hapa moyoni hapa.
You have issues, but you're told that is what is full in your heart.
Wewe moyo wako uko hivi na wewe moyo wako uko hivi.
Your heart is this way, and your heart is this way.
Sasa hicho ndio unachokiona hicho.
That is what you are seeing every time.
Na Yesu alisema kondoo wangu waijua sauti yangu,
And Jesus said, my lamb know my voice, and they hear and follow it.
nao wanaisikia na kuifuata, wageni hawatawafuata. Una sauti za wageni ndio umeziamini.
Visitors won't follow it. You believe in the voice of the visitors.
Walikutabiria mshipa wako huku, wamekupima wanakudondolea wewe huko, mshipa hauko hivi, ndilo unalo.
They prophesy to your muscle here. They've examined and told you your body is this way. That's what you have.
Hata ukihisi alama kidogo unasema labda ni ule mshipa mtaalamu alisema, nawe utakuwa mtumwa wa shetani.
Whenever you feel any irritation, you say your muscle, the expert said, you'll be a slave of the devil.
Basi nikashukuru, akaja siku moja wiki juzi akasema, basi mimi nilipoelezwa hivyo niliingia hofu, nikaambiwa na wewe nawe amekuwa mgonjwa mwenyewe.
So she came the other week and said, so when I was told so, I got to fear. I was told, and you here.
Hata ukiangalia hiyo sura ni kama ya mtu ataondoka kesho, maana imebadilika.
She was truly sick. When you look at the face, like she's leaving very soon.
Mimi nikanyamaza tu, na huyu mama huyu kitambo nimuulize mwenyewe akatokeza, na tumeomba lakini bado.
I was quiet. This mother here. Before I asked her, she came. We prayed, but things were not working.
Akasema ni kweli mimi niliingia hofu, maana sasa pepo akanambia, na wewe mwili wako huu huna mazoezi, na yule aliambiwa ni mtu anakula na hana practice, na wewe.
She said, truly I go to fear. The demon told me, you now, your body here, you don't exercise. And pastor passed away, he was not practicing.
Basi nikaingia hofu.
And so I go to fear.
Haleluya! Na hofu ina adhabu, na shetani anakufuata jinsi ya imani yako.
Hallelujah. And fear has judgment. And the devil will make you believe in him.
Akakiri kwamba mabaya yanaweza kumjia, shetani akamnasa.
She confessed that evil can come upon me. The devil trapped her.
Kitu nashukuru kwa rehema za Mungu.
But we thank God for the mercies of God.
Alipojaliwa ufahamu huo, nikamwambia ehe, basi shetani alipata nafasi hapo.
When she was enabled the knowledge, I told her, now the devil trapped you here.
Pone mpaka kesho.
The healing came.
Na walikuwa na pastor wewe ulipokea huyu, unaona.
And they were together with Pastor here.
Amen.
Amen.
Maneno upokeayo muangalie sana.
The words you receive, you look at them very.
Ndio mimi nilikuwa na dhiki nyingi huu mwili, dhiki nyingi, dhiki nyingi.
I had so many problems in my body.
Lakini nilienda kwa mama mwanzishi kule, akaniambia, Rimba, hayo unayosikia unanielezea, ukaenda kule utatoka huko utaona unakufa kesho.
But I went to the founder mother. She told me, Rimba, what you feel and tell me, should you go to the facilities, you live there feeling you are dying tomorrow.
Lakini muamini Mungu wangu.
But believe in my God.
Yeye Kristo hakukuita ufe na magonjwa mabaya.
Christ never called you to die from this of a curse.
Enda ukaombewe.
Go and be prayed for.
Nikapata imani.
I got the faith.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was never called to die from this of a curse.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil had defeated in the name of Jesus.
Na nikapona dhiki nyingi nyingi nyingi.
And I was healed so many miseries.
Wewe unaishi hata huoni utafika kesho, una maneno ya nani hapo moyoni?
You live not feeling you'll get tomorrow. Whose word?
Sauti ya nani unazosikia?
Whose voice do you listen unto?
Ni za Yesu Kristo kweli ambazo zimekutia wasiwasi?
Is it from Jesus truly that are getting you to worries?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikiri nini?
What did you confess?
Waona nini?
What do you see? Okay.
Basi mtu amekuwa mgonjwa kweli.
So one was truly serious sick. Okay.
Basi hapa
In this point. Okay.
alipokubali kweli, mimi niliingia hofu.
When she accepted to go to fear,
Leo anainama, aende wapi, atembee wapi?
today she can walk, she can walk around, she can move around.
Vimeondoka jina la Yesu.
They've gone away in the name of Jesus.
Hai. Changoti, mlikuwa huko, wewe ulipokeaje wewe?
Changoti, were you there? How did you receive?
Hai. Hasha.
Fine.
Sasa kuna maneno ya kushuhudia.
So, there are issues to testify.
Ndio wengi wako humu mnamenyana nao, kumbe mtu anaona matumbo yangu niliambiwa hayako sawa mpaka ukatwe uunganishwe tena.
That's why many here you are wrestling with them. One feels my intestines. I was told they're not okay. I need to be joined my intestines.
Lakini wanakuja humu kana kwamba wana imani mpaka watakapotoa kukiri kwao huko.
But they come here as if they believe. It's until they remove their belief here.
Ndio mama yule kule Likoni
That's why that mother in Likoni
akapiga simu wiki jana, mtumishi, mimi niko huku, nimeenda kwa wataalamu, wamepima mwanangu wa miaka 2, wamesema matumbo yameoza.
called last week. Servant of God, I'm here. I've gone to the experts. They've examined my child. The intestines are rotten.
Wamesema matumbo yameoza. Hey.
They've said the intestines are rotten. Okay.
Analia hii.
She was crying and crying.
Sasa sijui kesho wanasema sijui wafanyeje.
Now, I don't know tomorrow what will they do.
Anakula akitapika, wamepima wamesema matumbo yameoza.
He's eating and vomiting. They say the intestines are rotten.
Nikamuuliza, wao wameona matumbo yameoza, wewe unayaona?
I asked her, they've seen, have you seen it that way?
Ah, siyaoni.
No, I don't see them that way.
Sasa wanipigia simu huku unalia, wataka nikusaidie kulia?
So you're calling me crying at the same time. Do you want me to help you cry?
Ah, ni uombe.
No, you just pray.
Haya, kama wataka tuombe, changamuka kwamba tumwendeaye anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
If you want us to pray, cheer up. That to whoever we go to, he says without faith, you can't please him.
Mtu amwendeaye Mungu mpaka changamuke kwamba anamwendea mponyaji na atanipa, si huku walia hii.
One going to God must cheer up. That is going to the healer and they'll give unto me. Not crying and shedding tears that time.
Ambia wacha kulia, kama wataka tuombe Mungu asikie.
I told her to stop crying. If you want us to pray and go to hear, you are going to God shedding tears and panicking.
Wamwendea Mungu kuwatoka machozi huku waona sijui nitafanyaje. Akachangamuka, alikuwa anataka haya.
She cheered up. Okay, fine.
Sasa kama unaamini Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Yesu Kristo alifufua Lazaro siku ya nne ameoza, matumbo yameoza, mwili umeoza, hata watu wamekata tamaa.
If you believe God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, Jesus Christ, he resurrected Lazarus. Fourth day, decay. The intestines were rotten. The body was rotten. People had despair that time.
Yesu akaja siku ya nne akasema, mlimzika wapi?
Jesus came fourth day and said, where did you bury him?
Na makaburi siku hiyo alikuwa hayafunikwi mchanga,
That time the graves were not covered with soil.
ni mawe tu yanaviringwa hapo.
Only the rock was rolled on the surface.
Wakasema, unaenda fanya nini kaburini huyu?
They said, what is he going to do in the graveyard?
Na aliitwa hakuja.
And he was called, he never came.
Ni siku ya nne ananuka.
Fourth day, he's thinking right now.
Lakini Martha akasema,
But Martha said,
mwacheni, najua Bwana utaka wewe, najua ungekuweko ndugu yangu angekufa, lakini pamoja na hivyo
leave him. I know, Lord, could you be there? My brother would not have died. But together with that,
utakalosema wewe Mungu atakupa.
what you'll say, God will give unto you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia Lazaro akatoka kaburini siku ya nne ameoza.
Lazarus came from the grave, fourth day decayed.
Kwa hivyo amini Yesu Kristo ni Bwana.
You believe Jesus Christ is the Lord.
Wacha kulia.
Stop crying.
Haya, funga macho sasa.
Now close your eyes now.
Tukamuita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, katika Kristo Bwana wetu.
We call God off. God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of a founder father and a founder mother. In Christ our Lord, you raised Lazarus fourth day stinking, had decayed the whole body.
Wewe uliyemfufua Lazaro siku ya nne ananuka, ameoza matumbo na mwili wote, maana yule hata hajaoza mwili wote, ni matumbo peke yake.
That child is still living there. It's only the intestines.
Kawe wewe mtu wa nne ukamuokoe na tanuru hiyo mwana huyu asiye na hatia.
Be the fourth person here and save him from that furnace, who is very faultless.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
In the name of Jesus, amen.
Kamwambia amini Kristo Yesu amefanya.
I told her, I believe Jesus Christ has worked.
Tukalala, ni Jumapili, tukashinda mpaka jioni.
Then we slept Sunday. We stayed to evening.
Tena tena usiku anapiga simu, anasema, mwalimu, ehe, wewe ni nani?
Again at night she called. She says, now, teacher, okay, who are you there?
Simu nilipiga simu.
I called you yesterday.
Ni nini huku Likoni? Oh.
What is it from Likoni? Fine.
Siwezi kumbuka maana wanaopiga simu ni wengi.
I can't remember. Many called me.
Ulipiga simu una nini?
You called, my child was, we woke up on Sunday.
Mwanangu alikuwa ameoza matumbo. Tuliamka Jumapili, madaktari wakaja, wakapima,
The doctors came. They examined. Okay.
wakaona ni mtu wa nne yuko pale.
They saw the fourth person in there.
Walitupa watatu, wamekuwa wanne na wanatembea,
They were casted three. Now they are four in number. And they're walking around.
hawachomwi na moto,
They are not burnt by the heat.
wako salama.
They are very safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawakuona, wanasema mbona kuna mabadiliko makubwa, hakuna kuoza.
They say there's a great change here.
Ni nini?
What is it?
Wakapeleka ripoti kwa mkubwa, wakasema tumepima kama ulivyosema, tupime kwanza ndio tuwaze ni matabibu ni tiba gani tutafanya, lakini hatuoni kule kuoza kwa jana.
They took the report to the senior doctor. They said, we've examined. As you said, we examined first. And think of the way forward. But we don't see the rotting again.
Akasema wacheni mchezo,
He said, stop your joke here.
mumepima kama mlivyopima jana, kuoza kwa jana hakuna.
Have you examined like yesterday? The rotting is no longer there. Yes. Fine.
Pelekeni scanning sasa, picha ichukuliwe, hiyo ndio mwisho.
Take him for scanning. We look at the photo.
Wakapeleka scanning.
They took for scanning.
Ilipotoka picha
When the picture was produced, The fourth person here.
Mtu wa nne ametokezea.
Fourth person has appeared.
Mtu wa nne ni Bwana Yesu.
The fourth person is the Lord Jesus.
Walitupa watatu, wa nne amekuja, ameokoa Shadraka, Meshaka na Abednego.
They were casted three, the fourth one has come. He has saved Meshach, Shadrach, and Abednego.
Hata harufu ya moto hakuna.
There's no smell of soot here.
Hata wewe, hata kama uko tanuru gani, kuna mtu wa nne atakuja.
You too, whatever furnace you have, there's a fourth person.
Lakini je, wamkiri yeye au wamkiri nani?
But do you confess him or someone else?
Maana akapona.
The child was healed.
Picha imetokezea, hakuna kitu.
The picture came very clean.
Haleluya!
Hallelujah.
Amwendeaye Mungu awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
One going to God, he must be certain he is, and he rewards those who seek him.
Si wamwendea huku alia machozi, huku sijui mimi ni wa mashaka gani, nikitoka tabu hii tabu hii, sijui nitaokoka lini.
Not going unto him shedding tears. I don't know what problems with me. From this problem, this another problem. When will I be saved?
Basi mashetani yataambatana na wewe.
So the devil will stamp on you. They'll pursue and follow you every time.
Kiri Yesu kwamba ni Bwana.
Confess Jesus the Lord.
Haleluya. Na ukiangalia njia zako watembea, una amani na watu wote.
Hallelujah. And when you look around, your ways, you're walking around, you have peace with all people. Fine.
Imani na matendo.
Faith and actions.
Matendo ni njia zako.
Actions is your ways.
Mawazo yako yawe safi.
Your thoughts to be clean.
Moyoni huna neno na mtu.
In your heart, you have nothing against anyone.
Kama anavyosema katika Marko 11:24-25.
As it says in Mark 11:24-25.
Mnaposali na kuomba, aminini kwamba umepata, navyo vitakuwa vyenu.
Whenever supplicate and pray, believe you've received, and they shall be yours.
Na msalipo msio na neno na mtu.
And whenever supplicate, don't have anything against anyone.
Basi amani.
That is it, peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata umeungama dhambi zote, hata umeshinda kwa pasta, umedondoa kila kaneno, lakini ukiondoka hapo umejaa wasiwasi.
But after confessing all the curses, you've stayed with the preacher, you've broken down everything, but you live there trembling and panicking.
Na mbona wameomba lakini mfupa bado unatwanga?
He has prayed, the bone is popping still.
Sijui mimi, sijui hata yaonekana dhambi si zile.
I don't know with me. It sounds I've not shared well.
Labda zile nimenena si kwa kunena kwako kuzuri.
Maybe what I've spoken, not through your speaking,
Tuokolewa kwa yeye aliyekuja kutuokoa ni Yesu mwana wa Mungu.
we are saved through him who came that you may be saved. Jesus Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaungama na kutubu ni njia ya utakaso.
We confess and repent the way to sanctification.
Lakini dhiki iko duniani.
But tribulation is there on earth.
Jipeni moyo maana yeye ameushinda ulimwengu.
Be of good cheer, he has overcome the world.
Si kila dhiki inakuja kwa sababu ya dhambi.
Problems don't come because of sin only.
Dhiki zingine zaja ni Mungu anataka kupeleka daraja lingine la imani.
Some things come. God wants to exalt you to another level of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki zingine zinakuja ni Mungu anataka kuweka daraja lingine la imani.
Some problems come. God wants to uplift you to another level of faith.
Unaposimama kumkiri yeye kwamba ni Bwana, utaona kesho vuu, utasikia imani imeingia nyingine ndani ya moyo wako.
When you stand confessing him, that is the Lord. You will see tomorrow, you will feel the faith is strong with you in your heart.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Very true.
Ndio wafundisheni watu kwa makanisa.
That's why I teach people in churches.
Wengine hata wajui watanena lipi yapi tena mwingine.
Some don't know what to speak else.
Ndio wewe ukidondoa laana za wazazi wamerudia tena kitini tena.
That's why when they come for counseling, they say this, I've not talked well, but you've preached very well today.
Wanasema maneno haya sijazungumza vizuri, lakini wewe umenena vizuri. Hata wewe utaona kanisa hilo halijahubiriwa, wewe ndio umeenda kuliokoa sasa.
You'll feel truly, this church, nobody has ever preached. You are the one who is saving it now.
Mmoja alienda hapa Samburu wakati wa missionary hapa Samburu, waanzilishi wa Miracle wako hapo Samburu.
One went to Samburu here during the era of missionary. The founders of Miracle are in Samburu.
Akaja akasema nimewapatia toba wote missionary.
He came and said, I've given all the repentance.
Walikuwa hawajaokoka.
They were not saved.
Maana wote wamekuja mashauri.
Because all have come for counseling.
Oh, missionary akasema sawa ndugu.
Okay. Missionary said, it's okay.
Wameokoka leo hao.
So they are saved today.
Yaani maana yake wahubiri wote ambao wameenda hapo walikuwa hawahubiri kitu.
The meaning is, all preachers who have gone there,
Ndio maana yake.
they were not preaching well.
Si kwa missionary alimwambia hivyo, alimwambia asante ndugu.
Missionary just said, thank you, brother.
Kwa hivyo Samburu leo imeokoka kabisa.
So Samburu is saved today. Yes, very well.
Wametubu wote.
They've all repented. Fine.
Yeye ndiye hayuko hata leo.
He's not there even today.
Yuko Kakamega huko.
He's very fine in Kakamega right now.
Hata wokovu ulimshinda.
He's not even saved right now.
Asha.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani missionary akashangaa, leo ndio wameokoka kabisa.
Missionary was surprised. So today they are saved.
Kabisa.
Yeah.
Wanakudanganya.
They're lying unto you.
Wataunga foleni na maneno ni hayo kila siku.
They'll queue the same issues every day.
Kitu wamekosa imani hakuna.
What they're lacking is faith in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni watu wa kukiri tabu kila siku.
These are people who confess problems every time.
Ametubu dhambi zake ili hii shida iondoke.
After repenting the sins, for this problem to leave.
Si kwa sababu ya njia ya utakaso.
Not because of sanctification.
Unapoiona iko pale, anatafuta nyingine tena ni ipi ambayo imezuia mimi sipone.
Whenever still a problem around, he's seeking for another matter to confess that is hindering my healing here.
Na kumbe kinachotakikana ni imani.
Yet what is needed is faith.
Kumkiri Yesu ni Bwana.
Confessing Jesus the Lord, even if the problem is still there.
Hata dhiki iko pale. Watu wanakufedhehesha, wanakutukana, Hawakutenganishi na Mungu.
People dismay you. People insult you. They won't separate you from God.
Kukutukana kwako na kutokuheshimu kwako, kudharau kwao, kukutenganisha na Mungu.
They're insulting and not honoring you, the way they despise you, can't separate you from God.
Bado unaweza kuwa rafiki wa Kristo Yesu, ijapo watu wanakutukana, wanakufedhehesha, biashara zimeanguka, bado unaweza kuwa rafiki wa Bwana Yesu
You can still be a friend to Jesus, though people are insulting you and dismaying you, the business is languished. You can still be the friend to Jesus.
na watu kukusifu na kukuinua na kukuheshimu.
And people glorifying you and exalting you, honoring you.
Kwa sio ndio wokovu.
It doesn't mean salvation unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani
But faith
na haki.
and righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo
Read for us again the same.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
kitu kinaitwa hofu.
Something called fear.
Lakini ujifunze kumkiri Yesu kuwa ni Bwana.
But you learn confessing Jesus is the Lord.
Wako Wakristo furaha yao na amani yao ni mwili hauna neno, njia zote ziko sawa, hana tatizo, watoto ni amani.
There are Christians whom they are happy when the body is okay, everything is directed, there's no distraction around, the children are full of peace, then he feels the Lord is.
Ndio anajisikia sasa Bwana ni Bwana, anajisikia Yesu ni Bwana.
And feeling Jesus is.
Hapana, hata dhiki iko, Yesu ni Bwana.
No, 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 no. However problems are, Jesus is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kuna fedheha gani, kiri yeye ni Bwana.
Whatever dismay is there, confess is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema utaokoka.
It says you shall be saved.
Ndio waweza kuwa unafikia, hufikii haki zako nyingi.
That's why you don't attain many of your rights.
Haki zako nyingi huzifikii,
Many of your rights, you don't attain them
maana
because
huna kukiri Yesu kwamba ni Bwana.
you don't confess Jesus the Lord.
Unamkiri ni Bwana wakati wa mema.
You confess the Lord at a time of good things.
Ndio mashetani yanakuandama,
That's why the devils pursue you.
yanakuandama usifikie ahadi za Mungu,
They pursue you not to attain the promises of God because you're committing sin to God.
maana unamtendea Mungu dhambi kila siku, na utaona haendi mbali shetani.
And you'll see the devil will ever be close unto you.
Lakini imani ni kuwa na hakika na mambo.
But faith is an evidence of things not seen.
Tubu dhambi na mimi nimesamehewa.
Repenting sin, you believe and forgiven.
Kinasema afichaye hatafanikiwa, aziungamaye na kuacha tapata rehema.
It says one covering will never prosper. One confessing and forsaking will get the mercy.
Wewe endelea kuacha hata kama dhiki iko pale.
You continue forsaking him, even if the problem is still there.
Kiri Yesu, ulipigwa, kwa kupigwa kwako nipone.
Confess Jesus, through your stripes I'm healed.
Asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako kwa uzima.
Thank you, Lord Jesus. Through your stripes I'm healed.
Sasa shika kukiri sasa.
Go ahead confessing now.
Mema hayajaja, shika kukiri mema.
Before good things come, confess.
Asante Bwana kwa kazi.
Thank you, Lord, for the job.
Asante Bwana kwa kazi ya kudumu.
Thank you, Lord, for the permanent job.
Hata kama umefutwa, wewe kiri Yesu, asante kwa kazi njema.
Even if you're fired off, go ahead confessing.
Naamini nimesimamishwa hapa maana wataka unipe ile nzuri zaidi.
Believe I'm stopped here because you want to give me a more better job.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huku moyoni hujiviki haki.
In your heart, not justifying yourself, you tell the Lord, forgive me
Unamwambia Bwana unisamehe maana mimi ni mwenye dhambi.
because I'm a sinner, but you came to save the sinners.
Lakini wewe si ulikuja kuokoa wenye dhambi? Asante kwa kuifuta hatia ya dhambi ambayo ilikuwa imenitenganisha na Mungu na kunihesabia haki.
Thank you for blotting the handwriting of ordinances that had separated me from God and justifying me.
Yesu akuone, unamuona yeye ni wa kuokoa.
Jesus, to see you, seeing him to be the Savior.
Hata kama kuna doa gani Mungu atakupa.
Whatever spot or dot is there, God will give you.
Ndio kama kuna jambo atakwambia tengeneza hili, lakini amekupa mema, maana umemkirie ni wa mema.
If there's any matter, he'll show you. But he has given you good things because you confess of good things.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Absolutely.
Matumbo ya kuoza yakapona.
The rotten intestines were healed.
Msichana mwingine akaja Jumapili hiyo hiyo hapo kwa ofisi.
One girl came the same Sunday right here.
Ambiwa kuna msichana huko anatoka Kaloleni.
I was told there's a girl here from Kaloleni.
Jumapili ya juzi.
The other Sunday.
Wewe ni nani? Mimi natoka Kaloleni.
Who are you? I come from Kaloleni.
Siku moja wewe si ulipigiwa simu na wa mama kutoka Kaloleni.
One day you are called by women from Kaloleni.
Wakasema wana dada yao anakatwa na tumbo ge.
They say their sister is so much upset in the stomach.
Nikakumbuka ni kweli.
I remember it's very true.
Kuna siku wiki juzi ile mwezi uliopita kulipigwa simu kutoka Kaloleni.
There's another week last month. I was called from Kaloleni.
Nini akina nani tuko huko Kaloleni?
Who are you? We come from Kaloleni here.
Sijui kunaitwaje huko.
I don't know what is the place of the region.
Tumepewa hii namba
We've been given this number
na Patience.
by Patience.
Akasema tukupigie.
She said, we call you.
Tuna dada yetu hapa anakatwa na tumbo ile vibaya.
We have our sister here. The stomach is so much upset.
Tena huko kwa simu nasikia mtu analia, Mimi nikaona ni mtoto anacheza hapo.
On the phone, I could hear one crying. I thought maybe a child is playing around.
Akasema simu hata mwasikia hiyo sauti wasikia.
They said, you hear the voice. She's crying.
Ndiye huyo huyo huyo.
She's the one crying here.
Imeshindikana.
We can't work more than this. Okay.
Oh, sasa tumeambiwa tukupigie utuombee.
Fine. Now, we've been told we call you that you pray for her.
Unaamini atapona?
Do you believe she'll be healed?
Huko analia Haya, fungeni macho.
Yes. She was crying that time and crying and crying. Now close your eyes.
Tukamwita Yesu Kristo aliye Bwana wa wote wenye mwili.
We call Jesus Christ the Lord of all in flesh.
Tuko katikati ya kuomba.
In the midst of the prayer,
Kasikia hiyo sauti imenyamaza zi.
the crying stopped.
Sasa tumemaliza kuomba.
After praying, now believe, we thank you.
Haya aminini, haya tutashukuru. Lakini hiyo sauti haiko tena.
But the voice no longer there.
Nikajua hapo mtu wa nne Yesu amekuja kwa tanuru hii.
I knew the fourth person, Jesus, has come.
Waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Cowards will never inherit the kingdom of heaven.
Kitu kinaitwa woga ndio silaha ya shetani.
Something called fear. That is the arm of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kimejaa humu kwa Kristo.
That is what is fooling Christians right here.
Wametishwa na shetani, maana ulisikia fulani aliondoka kwa jambo hili na fulani aliondoka kwa jambo hili.
They've been scared by the devil because you had so and so passed away and so and so passed away because of this.
Fulani alikuwa na mshipa wa kichwa unatwanga hivi, akawa na mguu uko hivi, akawa na tumbo liko hivi, ukaingia hofu woga.
So and so had a muscle popping this way. He had a leg was this way. He had a stomach this nature. You go to fear, okay.
Sasa ukisikia hivi pepo anakuambia ehe, ni yale.
Now, whenever you feel that way, the devil tells you the same case.
Usipokiri pepo umeoga kwa jina la Yesu, unapewa kuogopa.
If you don't resist the devil, you are given to fear.
Hofu ikikuingia ni basi na wewe umekuwa mtumwa wa shetani.
Once fear comes unto you, that is it. You're a slave of the devil now.
Haleluya. Kitu kinaitwa woga, hofu.
Hallelujah. Something called fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia ni mimi.
She told me, I'm the one.
Nikamuuliza pale kwa ofisi juzi.
I asked her in the office the other day.
Na hiyo tumbo wewe inakuuma kila siku, hata ilikuja tu kwa siku moja mbili inakata.
And do you normally feel that way every time? No. It just came suddenly, 2 days.
Hata si ugonjwa niko nao.
I never had that disease earlier.
Oh, sasa anasema kutoka siku hiyo ni mzima, hata ndio mimi.
Okay. So she says from that day, I'm very much okay.
Oh. Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia ni Patience nani aliyopatia namba? Anasema ni Patience.
I asked her, who gave you the number?
Ni Patience yule mkaza mwanao.
Patience. Patience, your daughter-in-law.
Mimi nilikuwa nikafikiria ni Patience wa mama huyu wa Mwareni kule.
I thought Patience from Warren here.
Kumbe ni mkaza mwanao yule, maana yeye ananisimamia harusi.
Yet my daughter-in-law, because she's my maid of honor,
Oh. Ndiye aliwapatia namba yangu.
she's the one who gave you my number, okay.
Dada zangu walipewa namba yako.
My sisters were given your number.
Oh.
Fine.
Sema ashukuru Mungu wa.
I told her, thank God of, because God of is a saving God.
Maana Mungu wa ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Mungu wetu.
And the issues from death are with him, Jehovah our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Biblia yangu lasema hivyo hapa.
My Bible says so.
Zaburi 68:20.
Psalm.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Basi.
He that is our God is the God of salvation, and unto God the Lord belongs the issues from death.
Mungu kwetu sisi, wewe na nani?
God, to us, you and I, God unto me is a saving God.
Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuokoa. Geuza Biblia linazungumza na wewe.
Change the Bible.
Unaposoma huwa ni Mungu anaongea na wewe.
Normally when you're reading, God is talking unto you.
Mimi ugeuza hivi.
I normally say this way.
Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini, za kunitoa mautini, zina yeye Jehova Bwana.
God unto me is God of salvation. And the issues from death, taking me from death, belong to him, Jehovah the Lord.
Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kunitoa mautini zina yeye Jehova Bwana, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo.
God unto me is God of salvation. And the issues from death belong to him, the Jehovah, God of Abraham Abraham, Isaac, and Jacob in Christ our Lord.
katika Kristo Bwana wetu. Kila mmoja ajaliwe kukiri, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini, tamshinda shetani.
Everybody to be able to confess that way, young and old, rich and poor, you'll overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Fedheha zimekuja, biashara imeanguka, unakiri Yesu ni Bwana.
This may come, the business is down. You confess Jesus the Lord.
Kuanguka kuko na kuinuka kuko.
Falling is there, and uplifted is also there.
Je, nimeanguka kwa sababu nimeenda kando na Mungu?
Am I down right now? Because I've gone contrary to God.
Maana kinasema chuo, ukibarikiwa umepata mema, furahi,
Because the Bible says, when you're blessed getting good things, be happy.
na mabaya akija, fikiri.
And when evil things come, meditate.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepata mema, furahi, mabaya yamekuja, fikiri.
You've got good things, be happy. Evil come, think twice.
Silaha kubwa kufikiri, lakini ukimkiri Bwana.
The greatest weapon, you think, but confessing the Lord at the same time.
Hata kama shetani amenichallenge, maana nina mahali nimeenda kando na Mungu, lakini nia yako ni kutenda haki, unaamini Yesu.
Even if the devil has challenged you, because there's an area I've gone contrary, but your mind is to do righteousness, you believe Jesus, even the writing of ordinances that has got me to dismay, you arrest and nail on the cross.
Hata ile hati ya hatia ambayo ilifanya niingie kwa fedheha hizi, wewe uliifuta na kuigongomea msalabani. Asante Bwana Yesu kwa msamaha wa dhambi.
Thank you, Lord Jesus, for the forgiveness of sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumkiri yeye kwamba ni Bwana, utaokoka.
You confess He's the Lord, you shall be saved.
Ndio wengi wametatizwa na mashetani humu.
That's why many are complicated by the devil here.
Wamama utaona hata ni kama ambaye ni kuku ilifukuzwa ichinjwe, sasa ikapona, basi inaogopa
You will see women as if this is a chicken that was to be slaughtered
maana wamejaribu kila njia, kitu wamekosa ni imani.
because they've tried all means. What they are missing is faith.
Wameingia hofu, na hofu ina adhabu, woga umeingia.
They've got to fear. And fear has judgment. Fear has come in.
Haleluya. Furaha yao ni waone mema yako,
Hallelujah. They are happy at a time of good things only.
ndio shetani amewaandama.
That's why the devil is pursuing you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusimame.
We stand up.
Waoga, kinasema katika Ufunuo, hawatamuona Bwana.
Cowards, it says in Revelation, they'll never see the Lord.
Umwombe Bwana Yesu, niponye woga, unijalie kuwa yule akukirie kuwa Bwana.
Tell the Lord Jesus, heal me from fear. Enable me to be one who confesses you to be the Lord.
Imani,
Faith,
moyo kuwa na hakika,
a certain heart,
kinywa changu na ulimi wangu uwe ukukirie wewe kuwa Bwana, uniponye woga na hofu maishani.
my lips and my tongue to confess you being the Lord. Heal me from fear and anxiety in my life.
Ndio maana shetani amekufanya
That's why the devil is enslaving you.
mtumwa wake, maana wewe ni mtu wa imani ya mema.
He's enslaving you. Because you only believe in good things.
Watu kukufedhehesha, kukudharau, hiyo haikutenganisha wewe na Mungu.
People despising you and that can separate you from God.
Hata mbona wananisema hivi, mbona wananidharau hivi, mbona wananitukana hivi, hawakufanyi wewe kuwa adui wa Mungu.
Why are they speaking about me? Why are they despising me this way? Why should they insult me this way? They can't make you an enemy to God.
Na watu kukuheshimu na kunena matukufu, huo sio wokovu.
And people honoring you and glorifying you, that's not salvation.
Hawakuongezei utakatifu kwa Mungu
They can't add sanctification unto you if your ways are not holy.
ikiwa njia zako si takatifu. Kukiri kwako na mwenendo wako.
Your confession and your man of life. We close our eyes.
Tufunge macho. Baba, tunakushukuru kwa neno lako Bwana ambalo umetupa jioni ya leo. Umeona ndugu zangu hao walio hapa, walio nje, shetani anawaandama kwa kila njia, maana amewanyang'anya neno imani. Wamejaa woga na hofu, wamepewa furaha wakati wa mema, hawakukiri wewe hata kama shida ziko. Nawe ulisema duniani dhiki iko, tujipe moyo, tumeushinda, maana wewe uliushinda ulimwengu. Wamenyang'anya kukiri wewe kuwa Bwana. Furaha yao ni wakati wa mema, nawe ulisema tufurahi siku zote, tufurahi siku zote. Wakati wa mema furahi, wakati wa mabaya furahi, maana Yesu ulikuja kutushindia, kutukomboa na dhambi, tuwe wana watakatifu mbele zako Bwana. Upendezwe na waoga, ponya woga ndani ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje, ukamjalie kinywa kukiricho kwamba wewe ni Bwana na moyo wa waaminio, ili asikose haki zake. Umjalie kila mmoja moyo wa waaminio na kinywa kinaweza kukiri kwamba wewe ni Bwana, mkubwa kwa mdogo. Ukawaponye woga ambao umewafanya wawe watumwa wa shetani. Woga umewafanya wamekuwa watumwa wa shetani, hata wengi hawajielewi wanaenda wapi, na ulidhihirika kufanya ishara maishani mwao. Leo dhiki ndogo ndogo zinawatatiza, zinawahangaisha, maana wamenyang'anywa moyo uaminio na kinywa kikiricho, wametiwa woga, woga umeingia, hofu imeingia.
Na wewe Kristo ni wewe yule jana, wewe ni muweza na uweza wako ni wa milele, tangu milele na sasa na hata milele. Sante Bwana Yesu kutenda, kutimiza, kumjalia kila mmoja moyo waaminio na kinywa kikiricho kwamba wewe ni Bwana, ili wafikie mema na ahadi za haki zao. Hebu ndugu mpendwa,
Beloved,
weza kuwa ni wewe umefika mahali hujielewi,
you may be the one not understanding yourself at this point.
na ni kwamba shetani anakutawala, maana alitia hofu
And it's because the devil, he's ruling you because he got you to fear.
moyo wako, akauondoa kule kuwa na hakika, akatia woga.
Your heart, he took away the certainty and got you to fear.
Dhiki iko,
Tribulation is there.
kinachotakikana ni umkiri Yesu ni Bwana.
What is needed is you confess Jesus to be the Lord.
Umeungama kweli dhambi, uwe na hakika Bwana amefuta.
You've confessed your sin. Be certain the Lord has blotted.
Shida iko, shida hakuna, unaamini nimetakasika nini?
Whether problems are there or not, you believe I'm cleansed.
So long as urudi tena.
So long as you no longer repeat again.
Alimfuata shetani, shetani alimfuata Bwana Yesu
The devil followed the Lord Jesus,
wakati tena ni mwana wa Mungu, tena yuko kwa saumu ya siku 40.
the Son of God, again fasting for 40 days.
Tena hakumwogopa akamfuata.
Again, he never feared, he followed.
Wewe ni nani wasema mbona ananifuata na mimi nimetenda haki ile, nimemtolea kile, tena mbona anaharibu njia zangu?
Who are you questioning him? And I've done this right. I've given unto him this. Again, my ways are not okay.
Hakuogopa wewe na hakuogopa mwana wa Mungu.
Him to fear you, yet he never feared Jesus.
Amejaa roho, tena yuko kwa saumu kubwa, tena shetani hakuogopa akamwendea.
He was full of the Spirit. Again, fasting. The devil never feared, he followed him.
Hata unasema ni mwana wa Mungu.
You say the Son of God here.
Na shetani huja wakati wa dhiki.
And the devil comes at a time of problems.
Mwambie Bwana, nijalie moyo waaminio na kinywa kikiricho kwamba wewe ni Bwana siku zote, za mema za mabaya, niwe yule mwenye furaha.
Tell the Lord, enable me, a heart that believes, and a mouth confessing that you're the Lord. All days of good and evil, I should be happy.
Uniponye woga na hofu iliyoingia maishani mwangu.
Heal me from fear and fear in my life.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi katika Kristo Bwana wetu. Umeona shetani amefanya watu wako watumwa baada ya wewe kudhihirika kwao kwa nguvu nyingi, wakiona baraka, wakiona uponyaji, leo wamejaa hofu, hawajielewi tena, msingi wa imani hamna tena, wamekuwa hila, wanakukiri kwa hila, lakini moyoni wamejaa hofu na woga. Wanahubiri kwa hila na moyoni wamejaa hofu na woga. Ponya woga na hofu zilizoingia ndani ya watu wako Baba, uwaregeshee uthabiti wa imani moyoni mwao na vinywa vyao vikiri wewe Bwana. Uwaponye woga, maana woga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Asante Bwana Yesu, akushukuru mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi. Umeona watu wako Bwana walioona wokovu wako, walioona miujiza tangu enzi za baba missionary na watumishi waliopita, leo wamejaa woga. Hofu iliingia wapi? Waponye hofu na woga. Asante Bwana Yesu kutenda, kutimiza. Waokoe Bwana. Kila mahali walikiri kushindwa, Bwana waokoe. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Woga, waponye woga, hofu. Mahali alikiri kutofaulu, samehe watu wako Baba. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Asante Bwana kuponya hofu, woga ndani ya watu wako, kuwajalia mioyoni mwao kukiri, kuamini kwamba wewe ni Bwana, na vinywa vyao kukiri wewe kwamba ni Bwana, kuamini mioyoni mwao kwamba wewe Mungu alikufufua kutoka wafu, na kwa vinywa vyao kukiri wewe Bwana. Wasiwe wale watu wenye furaha wakati wa mema, furaha yao iwe kwako siku zote. Sante kutenda, kutimiza.
Asante kutenda kutimiza Mungu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Na sivyo tulivyoanza.
That's not how we started.
Angalia shetani alikunasa wapi.
Look very well, where did the devil trap?
Pengine uliona mtu ambaye
Maybe you saw one. Truly.
hata huyu naye asiweze hili, asiamini hapa, ukasema mimi ni nani?
This one too here. Not to be able to do this. Not to believe here.
Kutoka siku hiyo umenaswa na shetani.
Then you said, who am I? From that day the devil trapped you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo umenaswa na shetani,
From that day the devil snatched you.
ukaingiwa na kutofaulu na kutokuamini.
Then you go to failures and not believing.
Paulo akasema ile imani uwe nayo katika nafsi yako, si kwa mwingine.
Paul said, the faith you have, have it in your own soul.
Kama mwingine hakufaulu, maana hakuamini.
If one never succeeded, he never believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pengine ulikiri hivyo maana uliona ndugu dada anayefanana ni wa kufaulu, lakini amepungukiwa mahali, ukasema mimi ni nani?
Maybe you confessed so because you saw a brother or sister who sounds to succeed, but he's lacking somewhere.
Kwisha.
Then you question, who am I?
Ulikiri kutofaulu, ulikiri kutokuokoka, kutoka siku hiyo akakunasa.
You confessed failures. You confessed not being saved. From that day, the devil trapped you.
You are a slave of the devil.
You are a slave of the devil, mtumwa wa shetani.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anabaki wa kuokoa.
Jesus will endure to save.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Funge macho
Close our eyes.
na ndugu mmoja tufungie ibada.
And one brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa neno lako la uzima Baba. Umetuona Bwana, hatupati hayo mema kwa sababu ya ule uoga, na hatuna kule kukukiri wewe kwamba wewe ni Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa neno hilo Baba ambalo umetuletea jioni ya leo. Baba, ninakuomba ukaweze Bwana kutujalia kutoka nalo kwenda kulitafakari huko majumbani kwetu. Baba, tazama umetuleta kwa amani, hivi sasa unaenda kutufumua kwa amani. Baba, ninakuomba ukafinike nyumba ya mwanzilishi wako, kwa sababu haya yote hatungeyajua, lakini ni kwa kutokana na nyumba ya missionary. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kuifinika nyumba ya missionary na utukufu wako. Asante Mungu wa mwanzilishi Baba kwa kufinika nyumba ya mtumishi wako. Baba, nakuomba pale neno lilipotoka Baba ukarejeshe tena mahali pale, ili wakati mwingine tukaweze kunywa kutoka kinywa chake mtumishi wako. Asante Baba kutenda, asante Baba kwa kutujalia kufumuka kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.
Amen.